Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ndugu wa Tanzania, na habari za asubuhi wana Simba Sports Club popote mlipo duniani. Karibuni kwenye matangazo haya ya moja kwa moja kupitia Azam TV, lakini vile vile kupitia chaneli zote za Simba Sports Club ikiwemo Simba App pamoja na Simba YouTube channel. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kuelezea mipango, ratiba na maandalizi kwa ujumla kuelekea mchezo wetu wa ligi ya mabingwa barani Afrika wa mwisho hatua ya makundi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Mechi yetu dhidi ya Jwaneng Galaxy inatarajiwa kupigwa siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024 kuanzia saa 1 kamili usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa nini saa 1 kamili usiku ilhali Simba Sports Club tumezoea mara kadhaa mechi zetu hasa za kimataifa huwa ni saa 10 kamili mchana jioni, ambao kwetu huo ndio muda wa maziko, lakini mechi hii imepangwa saa 1 kamili usiku ni kutokana na maelekezo ya shirikisho la kandanda Afrika CAF ya kwamba mechi zote zichezwe katika muda mmoja. Kwa hiyo licha ya mapendekezo yetu ya kutaka kucheza mechi saa 10, lakini maelekezo ya CAF yakatuelekeza kwamba mechi hii inapaswa kuchezwa saa 1 kamili usiku ili uwe muda sawa sawa na mechi ya mwisho kati ya Wydad na ASEC Mimosas. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwajulisha rasmi wana Lunyas duniani kote ya kwamba mchezo wetu utakuwa ni saa 1 kamili usiku katika uwanja wetu wa nyumbani Benjamin Mkapa. Kikosi chetu kimewasili hii leo alfajiri kutokea Cote d'Ivoire, Abidjan, ambapo tulicheza mchezo wetu wa 5 wa ligi ya mabingwa barani Afrika na kupata sare muhimu yenye thamani kubwa ya bila bila dhidi ya ASEC Mimosas. Na baada ya kuwasili leo jioni, tutaanza rasmi mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini vile vile kujiandaa na mchezo wa tarehe 28 wa michuano ya Azam Sports Federation dhidi ya TRA. Na nichukue nafasi hii kuwajulisha vile vile kwamba siku ya Jumatano tarehe 28 tutacheza mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya TRA kunako uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Kwa hiyo kikosi kinaanza mazoezi leo tukijiandaa na vitu viwili. Kwanza tukijiandaa na mechi dhidi ya TRA, lakini kubwa kabisa ni kujiandaa na mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy tarehe 2 ya mwezi wa 3. Mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy, waamuzi watakaochezesha mchezo huo wanatarajiwa kuwasili Tanzania kuanzia tarehe 29 ya mwezi wa pili, na waamuzi katika mchezo huo wanatokea nchini Ghana. Mwamuzi wa kati ni Daniel Nii Ayi kutoka Ghana. Mwamuzi msaidizi namba 1 ni Kwasi Achiempong vile vile kutoka Ghana. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Roland Ni Dodo vile vile kutoka Ghana, na fourth official ni Charles Bentley kutoka Ghana. Kwa hiyo mechi yetu itaamriwa na waamuzi wote wanne kutoka taifa la Ghana pamoja na maafisa wengine kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo afisa habari wa mchezo huo Clifford Mario Ndimbo kutoka Tanzania. So far mpaka sasa bado hatujapata official communication ya lini wapinzani wetu Jwaneng Galaxy Wanataraji kuwasili nchini, lakini taarifa za awali ni kwamba tayari advance party yao imeshawasili na kuweka logistics zao. Kwa hiyo tunasubiri official communication watuambie lini wanataraji kuja Tanzania kwa ajili ya kufanyiwa mauaji. Mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy tarehe 2 ya mwezi wa 3 ni mchezo wenye umuhimu mkubwa mno. Ni mchezo wenye thamani kubwa mno. Ni mchezo ambao unakwenda kuamua hatma yetu sisi Simba Sports Club kwenda hatua ya robo finali. Lakini jambo la kufurahisha sana kuelekea mchezo huu ni kwamba mchezo huu sisi hatutegemei matokeo ya mchezo mwingine na hatutegemei hatma ya mchezo mwingine. Mchezo huu Simba Sports Club kinachotutegemea ni sisi wenyewe kupata ushindi katika mchezo huu. Kwa hiyo mechi ya Wydad na ASEC Mimosas pale Morocco sisi haituhusu kwa namna yeyote ile. Kinachotuhusu Simba Sports Club ni kupata ushindi katika mchezo huo, na ushindi wa aina yeyote tutakaopata, mnyama anakwenda robo finali bila kuangalia Wydad amepata kitu gani. Na hapa niwe very clear kwa sababu kumekuwa na mkanganyiko kidogo kwa mashabiki wetu, hawaelewelewi ratiba, kanuni imekaaje. Kanuni ni kwamba tukifungana, kwa maana Simba tukapata ushindi mbele ya Jwaneng tunafikisha alama 9, na Wydad akishinda mbele ya ASEC anafikisha alama 9. Wote tunakuwa na alama 9. Kanuni ya kwanza ya CAF inasema kwenye head to head, mlipokutana nyinyi wawili ambao mmefungana, kitu gani cha kwanza kinaangaliwa? Cha kwanza kinachoangaliwa ni nani amepata matokeo mazuri zaidi ya mpinzani wake. Simba na Wydad baada ya kukutana katika mechi mbili, yeye ametufunga nyumbani kwao bao 1-0, na sisi Simba tumemfunga Wydad nyumbani kwetu bao 2-0. Kwa hiyo kwenye kanuni ya kwanza ya head to head, Simba Sports Club tuna faida kwa sababu tumepata mabao mawili mbele ya Wydad Casablanca na yeye amepata bao 1 pekee. Kwa hiyo kwenye mechi zetu za mwisho, hata akimfunga ASEC Mimosas magoli 500 na Simba Sports Club tukamfunga Jwaneng kagoli kamoja, mnyama to the quarter final bila kuangalia matokeo ya Wydad yamekuwaje. Kwa hiyo ningependa wanasimba tukafahamu hilo ili kila mmoja akawa anafahamu tuko wapi katika safari yetu hii ya kuelekea siku ya Jumamosi. Na Simba tukifanikiwa kufuzu kuingia hatua ya robo fainali siku ya Jumapili, na insha Allah tutaingia robo fainali, tutakuwa tumeungana na timu nyingine 5 barani Afrika ambazo zimewahi kwenda fainali mara 4 mfululizo. Hapa namzungumzia Al Ahly, namzungumzia Mamelodi Sundowns, namzungumzia Wydad Casablanca pamoja na TP Englebert Mazembe. Ni timu 4 tu barani Afrika ndio zimekuwa na consistency ya kuingia robo finali ndani ya miaka 4 mfululizo, na mnyama Simba Sports Club anakwenda kuwa timu ya 5 barani Afrika kuingia consistently hatua ya robo finali. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani hii mechi ina umuhimu mkubwa kwa Simba Sports Club. Lakini ningependa kuwakumbusha wanasimba na Watanzania kwa ujumla ya kwamba Simba Sports Club tangu tumeanza kampeni yetu ya kimataifa hatujawahi kuishia hatua ya makundi. Simba Sports Club tangu tumeanza kampeni yetu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika hatujawahi kufungwa mechi ya mwisho ya kimaamuzi ya kwenda hatua ya robo finali. Na hapa nichukue nafasi hii tukumbushane kidogo. Tunakumbushana ili kuweka kumbukumbu sawasawa kwamba Simba Sports Club inapofika hatua ya mechi kama hizi anakuwa ni mnyama mwingine wa kitofauti sana, na hatujawahi kuishia hatua ya makundi katika maisha yetu tangu tumeanza kampeni ya kimataifa. 2018, 2019.
Kwenye wakati kama huu, kwenye kundi gumu kweli kweli, kundi la Al Ahly, kundi la AS Vita, kundi la JS Saoura, timu tatu zikiwa zote zina nafasi ya kwenda hatua ya robo finali. Mnyama anapata ushindi mbele ya AS Vita Club goli 2-1, mnyama anakwenda hatua ya robo finali. Dakika ya 89 Mwamba Lusaka anatupeleka hatua ya robo finali. Ilikuwa ni mechi ngumu kweli kweli, ilikuwa ni AS Vita ya moto hasa hasa, AS Vita ya maana kweli kweli. Anakaa goli 2-1, mnyama anakwenda finali. Captain Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Clatous Mwamba Chota Chama, mnyama anakwenda robo finali goli 2-1. Tunakumbushana tu ili muone ni kwa namna gani hizi kazi Simba Sports Club tunaziweza kweli kweli. Mtangazaji wa Azam TV alitangaza kwa Kiarabu akamaliza Kiarabu chote baada ya mnyama kwenda hatua ya robo finali. Mwaka 2020 2021 Simba anamfanya vibaya tena AS Vita Benjamin Mkapa mabao 4-1, mnyama anakwenda robo fainali. Ilikuwa ni mechi ngumu kweli kweli, mechi ya kimaamuzi, mnyama anafanya unyama wake anakwenda robo fainali. Hizi kazi wa Tanzania Simba Sports Club tunaziweza kweli kweli. 2022 2023 wengi tunakumbuka, tukamfanyia umafia wa hali ya juu vibaya mno Horoya kutoka Guinea, tukampelekea moto wa hatari, tukamnywa bao 7-0, mnyama akaenda hatua ya robo finali. Hatujawahi na hatutakuja kuishia ama kukomea hatua ya makundi Simba Sports Club. Achana na watu wanaochanganyikiwa na ushindi wa goli 4, mnyama tushamfanya mtu goli 7 Benjamin Mkapa hapo, alafu hao tukaenda zetu robo finali, maisha yakaendelea.